Five, get ready. Tafadhali tukue na order. Tuheshimiane tafadhali.
Mr. Speaker, I'm here.
Respect is a two-way traffic.
Wasiuongee bwana.
Bunge power. I won't take long. Talking about what happened in 25th June, about Gen Z, I will not talk much about it. You know what happened?
Continue, continue.
Mnajua chenye ili happen na they were fighting for accountability, transparency na vile tunaweza endelea vizuri katika hii nchi. They were fighting for the next generation, vile tunaweza tengeneza nchi mzuri ambao watoto wao wataishi vizuri bila kudhulumiwa. Mimi nitaenda next to mambo ya debts. So nikimalizia hapo kwa ile documentary imetolewa, wacha tu serikali itake responsibility, iangalie hao watu wa compensate na ifanye chenye kinatakiwa kufanya. Nikienda direct kwa mambo ya debts na finance bill ambayo tunangojea. The current regime we have right now imekopa up to 11 trillion point something. Now, in those few years, we have not seen any tangible project yenye tunaweza kuonyesha as opposed to these other governments zenye tulikuwa tunaona hawa wamefanya hivi na hawa wamefanya hivi. Ukienda kwa Mwai Kibaki, you could see education and other sectors working. When you come to Uhuru regime, you could see roads and transport, and it is very evident. Now, when it comes to William Ruto, we have seen a lot of exaggeration of things. When you see SHA, it was very much exaggerated. And yet we are here talking about 11 trillion, but we cannot see, we cannot show what that money has done. Pesa ni mzuri na pesa ni sabuni ya roho, lakini pesa ni mzuri pesa inapofanya kazi. Hata hapa Bunge la Mwananchi hatukuwa na hii podium, na pesa iliwekwa hapa, tunaona podium, so tunaona viongozi wamefanya kazi. Hatukuwa na media, media ndio hii, na tunaona viongozi wanafanya kazi. So hii serikali yetu iache kutuangusha. Pesa ikichukuliwa na ikikopwa ifanye kazi, isaidie wananchi, wananchi waone maendeleo ikifanyika na kila kitu iendelee sawa. Asanteni sana na Mungu.